Maalum limeandaliwa kwa ajili ya kufikia timu ya Yanga ambao sasa hivi wako ndani huko tayari, lakini pia na benchi la ufundi. Unaona mashabiki hapo wanashangwe kweli kweli. Wameshuhudia timu lakini pia wameshuhudia benchi la ufundi, na hapa wamehakikisha kwamba timu kweli imeshaingia kwenye eneo lao maalum, wameshasalimia, wamewaona. Baada ya kuhakikisha kwamba tayari wamewaona, basi ndio hivyo wananchi, unaona shangwe lao liko hivyo, kila mmoja hakikisha kwamba uso wake ukimwangalia kila mmoja unaonyesha furaha kweli kweli. Wananchi wametokeza kwa wingi kweli kweli. Rangi zilizotawala hapa tunaona njano na kijani imetawala. Wanayanga hao. Hili ni eneo maalum ambalo liliandaliwa kwa ajili ya kufikia Yanga Sports Club kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Mbeya Kwanza dhidi ya Yanga Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumanne ya tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2021 majira ya saa 10 za jioni katika uwanja wa Sokoine Mbeya mjini. Mambo ni mazuri kweli kweli, kama unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV, hali jinsi ilivyo, mashabiki wamejitokeza kwa wingi kuja kuilaki timu yao, wamewaona wachezaji, wameona benchi la ufundi na kama hapa wamekuja kuhakikisha kweli timu yetu, wachezaji na benchi la ufundi wako salama, sehemu yao maalum ambayo iliandaliwa kwa wao kuweza kufika hapa. Kama unavyoona sasa hivi washabiki nao shangwe ni nyingi kweli kweli. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Nikukumbusha tu mtazamaji wa Mpenja TV, Mpenja TV tumedhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAO, lakini mashine aina ya XCMG. Unaweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuweza kujua ni kwa namna gani bidhaa zao ziko bora kabisa, bila kusahau KFS Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na salama, ulinzi binafsi, lakini pia makampuni mbalimbali. Merere Sportswear, hawa wanapatikana Kariakoo, ni wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla, lakini pia kwa bei ya rejareja. Unaweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii pia kujua ni namna gani bidhaa zao ziko bora kabisa. Hapa namuona mamangu anaserebuka kweli kweli, bila shaka kaiona timu ndio maana anaserebuka. Mama, kwema?
Kwema
Umefurahi kabisa kuiona timu.
sana, nimefurahi mno, yani kuzidi uwezo.
Kwa nini kuzidi uwezo mama?
Nakwambia Yanga naipenda hivi. Sasa hizi nikienda nyumbani nikula ugali na mlenda na nyama, maharage pembeni. Nimekuja kuiona Yanga yangu.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Sakiru Tafungo, natoka Uyole sana kwenye tawi la wajanja.
Wakaa wapi hapa? Yaani umefurahi kweli kweli. Umeona wachezaji, benchi la ufundi umeliona.
Safi kabisa, safi, nimeliona sana, yani nimezidi uwezo.
Umefurahi zaidi kuwaona nani?
Yani Jumanne taonyesha umbwembwe wangu Sokoine nitakuwepo na ni lazima niwepo.
Pale Sokoine utakuwepo.
Ndio naambia washabiki wenzangu, yani hapa ndio kamtoto.
Unaambiaje washabiki wenzako sasa wewe?
Jumanne sasa tutazidi uwezo na tutazidi uwanja utakuwa mdogo.
Ngapi?
Yani goli 5-1.
Mama 5.
Goli 5-1.
Mama anasema 5-1, ndivyo ambavyo kamaliza na burudani zake. Kama unaona burudani ni nyingi. Washabiki wapenzi, lakini pia wadau na wanachama wa soka wamejitokeza kwa wingi. Unaona hapa rangi imetawala kijani pamoja na njano. Wanayanga wako wengi kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaona mambo yanakwenda vizuri kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Mbeya Kwanza dhidi ya Yanga Sports Club kutoka kule jijini Dar es Salaam. Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote ambacho kinaendelea hapa. Kuanzia mapokezi tumetoka kule Songwe uwanja wa ndege, tuko Mbeya mjini, lakini pia siku ya Jumanne tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 tutakuwa pale Sokoine majira ya saa 10 za jioni kuhakikisha ya kwamba Mbeya Kwanza Yanga, nani ataibuka hapo na ubingwa, nani ataibuka na pointi 3 au mambo yatakwendaje? Kila mmoja anasema sasa hivi kuna kaka anasema
Pointi 3 na goli 5, sio pointi 3 peke yake.
haiwezekani bwana.
Inawezekana.
Goli 5 kivipi? Kwani Mbeya Kwanza wewe unaonaje?
Mbeya Kwanza ni watoto wadogo sana kwenye ligi. Yaani nani wa kumzuia Yanga?
Kwa nini watoto wadogo? Unajua hawa wameingia sasa hivi wanataka kunini, wanataka kufanya vizuri unajua.
Nani wa kumzuia mzee kata umeme pale katikati, nani wa kumzuia?
Wamekuja na wanataka kufanya vizuri.
Hakuna. Dokta pale ametulia. Hamna wa kumzuia.
Wanasema kwamba nani anafunga?
Pale yani wa kufunga haeleweki. Yaani pale huwezi ukatabiri nani anafunga. Mukoko anaweza kukupiga. Moroko anaweza kukupiga. Aucho anaweza kukupiga. Fei Toto anaweza kukupiga. Paka beki huku Mwamnyeto anaweza kaja
Tutegemea hat-trick.
Cha.
Tutegemea hat-trick kwa mchezo huu. Tutegemea kutakuwa kuna hat-trick kwa mchezo huu.
Yaani bila wasiwasi.
Nani atafunga hat-trick?
Hat-trick.
Nani?
Yaani hat-trick usiulize Pale kwa Mukoko inawezekana.
Kwa nani?
Mayele inawezekana. Faisali usiulize. Mayele anamalizia tu da. Da. Faisali Djigui Diarra atafunga Jumatatu, Djigui Diarra anafunga Jiji Kipa anafunga.
Nani? Kipa atafunga.
Yanga ni kama chui. Hii Yanga ni kama chui. Yote anakujeruhi. Yanga ni kama chui anakujeruhi. Hii Yanga mko hatari. Hii Yanga mko weka mbali na watoto.
Wala Mbeya Kwanza kwani mbona unadharau kama hivi?
Mbeya Kwanza wale watoto ni sana ndio mjukuu wetu yule.
Ligi kuu unajua na anafanya vizuri.
Ligi kuu ni mjukuu. Yule mjukuu yule lolote. Piga kelele kwa Yanga yako. Hii Yanga mwandishi Yanga. Hii Yanga inapiga popote. Hiyo wapi Yanga inapiga popote, Yanga inapiga popote. Popote sema wapi Yanga ulipa inapiga popote. Yanga mwaka huu. Yaani Yanga inapiga popote pasi 2000.
Hii pasi 2000 wa?
Pasi 2000. Pasi 2000.
Unaambiaje sasa Mbeya Kwanza? Unataka kusema nini?
Wajiandae tu, wajiandae kwa maumivu. Waje pale swali kwa pale pale. Pale rufaa karibu rufaa pale. Tutaona akipiga pale anaingia rufaa mara moja. Wana pressure wasiende uwanjani hiyo siku ya Jumanne. Wenye pressure. Hii yani wabaki nyumbani. Tuna goli hizo. Goli 5.
Haiwezekani, tano nyingi sana bwana.
Daktari yupo uwanjani Mlaucho. Yupo Mukoko pale. Umeona yupo Faisali. Umeona? Huku mbele unamweka.
Njoo tuzungumze dada. Geuka huku. Habari?
Salama kabisa.
Hivi Mbeya mnasalimiaje? Hebu nisalimie bana kwa huku.
Yanga oye! Yanga mpo?
Bwana Mbeya mnasalimiaje? Au sio mtu wa Mbeya?
Daima mbele nyuma.
Eh?
Mwagona.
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 Daima mbele.
Unaitikaje?
Mwagona, Mwagona.
Kwa hiyo Mwagona. Mbona mnanichanganya sasa? Unajua mimi nimekuja kujifunza.
Daima mbele nyuma.
Sasa hiyo Yanga mimi nataka nijue hapa Mbeya mnasalimiaje? Sawa.
Mwagona.
Mbeya Mwagona.
Mwagona na itika Mwagona hivyo hivyo.
Alafu mimi naitikaje? Basi Mwagona. Haya, hao ni washabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa na
Anasema hivi ukubwa huu. Ukubwa.
Ukubwa. Mbona sasa si urefu unaonyesha?
Mimi ni urefu tena.
Sasa unaniambia ukubwa huu. Sasa mimi nimeelewa urefu.
Utu uzima dawa.
Ah, utu uzima dawa.
Utu uzima dawa.
Unataka kutugea dawa.
Wadogo kwangu. Ni wazae afu waniletee longolongo.
Ukimaanisha nini?
Nikimaanisha lazima nichape. Maana Najua wameanza, nimewazaa mwenyewe, wameanza kutambaa, wanakwendaje, wanakuwa, wanachechemea, mimi nawaona.
Chape Mbeya Kwanza.
Kama unavyojua uwepo wangu katika sauti hii.
Lakini timu yenu ya mkoa.
Siko hivyo. Hapana, mimi naishabikia Yanga tangu kuzaliwa na Yanga ndio timu yangu. Afu mwanachama pia anaipa kipaumbele. Umenielewa? Alafu vile vile naongoza tangu enzi hizo, hata wanasema pepe pepe, mimi bado sijawaelewa.
Lakini wako nyuma yenu pale, mmewaona? Umewaona wakuwepo chini yenu pale?
Hawafiki.
Hawafiki.
Nimeshawaona.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nilishasema hivi, utu uzima dawa. Lazima nijidai na wanifikie. Yaani hapo mtu anateleza lakini kidogo bana inakuwa ni taratibu za kawaida.
Mwamba ngoma siku zote vutia kwake.
Ndio.
Kwa hiyo na nyinyi mnavutia kwenu.
Mama Yanga anazungumza.
Mama Yanga kazungumza. Kaka geuka huku tuzungumze.
Yanga shoka mashoka.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Brown Mwaipasi.
Unasemaje wewe?
Yaani Mbeya Kwanza tunapiga kwenye mshono. Wamepigwa na Prison. Amekuja Daktari Aucho. Yuko Fiston Mayele. Nikupiga na kudonoa. Nikupiga na kudonoa. Twende! Twende!
Hiyo ni Mayele style, moja kati ya style ambayo sasa hivi ina kiki sana. Ilikuwa Makambo mzee wa kuwajaza, lakini sasa hivi ni Fiston Mayele. Mzee wa kudonoa, anapiga zile tatu zake ta ta ta, alafu anaweka. Wacha tuone mambo yako hivyo. Kama unavyoona washabiki nani tena jamani?
Bazuka. Anaitwa Faisal Salum Feitoto. Anaagiza kwa mbali tu Nyanda anasema nayo imo. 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 Hii Yanga kama upanga unaokata nyuma na mbele. Chini inakata, nyuma inakata, mbele inakata. Unachagua wewe ukate wapi? Hii Yanga wewe ndio unachagua ukate wapi? Ukitaka kukate mbele na kukata. Ukitaka kukate nyuma inakukata. Mtoto mdogo halali na hela. Mtoto mdogo halali na hela.
Kila na kwa
Unampa hela, unasubiri asinzie, unaichukua tena. Hii Yanga. Yanga chama.
Wanasema mtoto mdogo halali na hela. Akilala na hela, akisinzia unaichukua. Hii nao ni nyingine nimeichukua huku Mbeya kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Mbeya Kwanza akiwa anakwenda kuwakaribisha Yanga Sports Club kutoka kule jijini Dar es Salaam.
Mchezo utachezwa katika uwanja wa Sokoine majira ya saa 10 za jioni. Mpenja TV tupo hapa kuweza kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote. Unachotakiwa kufanya tufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mnasemaje jamani? Kuna mpya gani?
Kwa majina naitwa Justin Elia Kalili wa Mwasepele, Yanga damu. Mama Yanga, baba Yanga. Kauli moja kwa wanangu wa Mbeya Kwanza, hakuna wa kuchomoka. Labda kama wanataka wasiingie uwanjani. Wakitaka kushinda wasiingie uwanjani. Wakiingia uwanjani, mama yangu nakufa mimi. Tunawaua mapema. Tumekuja hapa, cha kwanza tutumie nafasi hii kuahidi viongozi wa Yanga mkoa, taifa, hapa hatatoka mtu. Si Mbeya Kwanza, si Mbeya City, wembe ni huu, lazima wanyolewe, lazima wanyolewe. Uwe kocha, uwe shabiki, Yanga oye! Imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Mbeya Kwanza wachague kifo.
Habari kaka.
Fresh dada, vipi hali?
Kwema.
Salama salama kabisa.
Naona kwa nataka kuzungumza kweli kweli, unalipi wewe?
Ana mimi ninachokuongea sasa hivi Yanga sasa hivi iko vizuri. Tofauti Yanga miaka ya nyuma. Isipokuwa wale watani wenzetu wengine tukishinda wanasema oh watu tumetia mzigo, lakini kitu kama hicho hakipo. Yanga iko vizuri.
Lakini umeona wanavyokuja kwa kasi?
Hawaji kwa kasi nini, mechi ile kama ukiangalia mbili za tatu walikuwa wanabahatisha wale wanasawazisha dakika ya mwishoni napo wanasubiria faulo, lakini wale mpira sasa hivi hamna kitu.
Naanza nyinyi wanafuata wao.
Yanga ndio habari ya mjini.
Haiwezekani. Wewe wana kocha mpya. Kocha kaanza kwa kasi kweli kweli.
Sasa kwani kocha acheza mechi gani? Hajacheza mechi yote ile, mechi ya juzi ile.
Kaanza, umeona mazoezi yake alivyokuwa kibabe kwa.
Kawaida tu, kawaida tu, sisi stadium mazoezi ya kawaida tu, hatutishi.
Sema eti anatumia vidude ambavyo Tanzania tujazoea kuviona anatumia.
Kama vipi vidole kama vipi?
Si umeona wewe uwanjani, si unaangalia mazoezi.
Hamna kitu kama hicho.
Wewe uone mazoezi yao.
Mazoezi ya kawaida tu yale, hata nchi zingine mazoezi ni maana tunaona maana pale, naona vidole kama hivyo, lakini naona kalia vile vile.
Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni bwana.
Kwa hiyo hata wale pale hawana safari, hata wakitumia. Yanga iko vizuri, mimi na uhakika. Yanga iko vizuri. Kwanza inacheza.
Kwa Mbeya Kwanza anachomoka achomoki.
Sasa Mbeya Kwanza unalinganisha na Yanga ndugu yangu. Iona nini sasa wale pale wale watoto wadogo.
Wanaona kuja kwa kasi wale.
Kuna kitu fulani unasema mtoto siku zote alagi na hela. Akilala na hela mwisho wake ataidondosha, afu mimi nitachukua cha mfukoni. Wale watoto ndio kwanza upanda ligi wale, hawezi. Yanga baba lao, yani kwa vyovyote lazima tushinde. Mayele mimi nakaba atatupia 3, Faisal atatupia 2, yani uhakika. Alafu dokta mpira Aucho yupo. Mpira unamjua Aucho, Aucho unajua mpira. Ushajua kama hicho. Leo yupo ndani ya nyumba. Unaniambiaje yangu?
Yeye kamaliza hivyo kusema kwamba Aucho anajua mpira, lakini mpira pia unajua Aucho. Nikukumbusha tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV, Mpenja TV tumedhaminiwa GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG, bila kusahau Merere Sportswear wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na salama, unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuona ni kwa namna gani mambo yao yako vizuri kabisa. Mimi naitwa Jenny Kishayo, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, tuko hapa. Unasemaje? Unasema nini?
Mpenja TV nimewapenda. Mmetisha.
Sababu gani?
Yaani mai kwa sababu sasa mko vizuri sasa, yani mnatembea kila sehemu alafu yani hapa naonekana mimi kama mimi yani. Yani kwa sababu hata mahojiano mnahoji vizuri. Umeona? Yani Mpenja TV hata yule nani yule pale brother yake na yule pale. Yaani namkubali sana Mpenja TV kwa kweli mpo vizuri. Umeona? Lakini Mbeya Kwanza kesho ni sawa na kifo. Wafe kwa maji. Sawa?
Wafe kesho kutwa.
Kesho kutwa ndio. Jumanne wafe kwa maji ni kifo. Ukifa si kwa usingizini umelala, utakufa. Ukifa si umepata ajali, umekufa. Uko kwenye ndege, umekufa. Yaani hata kama umedondoka, yani wao kifo kwao kinawahusu Jumanne.
Tarehe 30 hiyo.
Kifo kinawahusu tarehe 30. Sawa? Kifo kinawahusu. Yaani hakuna sema kazi hiyo, hakuna usingizio. Umeona? Pale katika tumeenea. Mbele kule tumeenea. Nyuma huko tuseme jamani, mtoto mdogo pale Kibwana Shomari. Yupo pale namba 2. Umeona? Yupo kule yule pale Shabani Juma. Namba yani kote tumeenea. Yani hakuna bandika bandua. Bandika bandua. Hafu ni kama chui Yanga, ni kama ile kujeruhi tu. Sawa? Kwa vile kujeruhi tu hii Yanga ya mwaka huu.
Haya sawa, nataka niongee na dada hapa. Nilikuona una mpetipeti pale kaka anasema bwana Mbeya Kwanza watasubiri sana, sijui ni nini. Kuna wale wenzetu ambao wanafuata nafasi ya pili lakini hawana lolote tu. Wewe nikaona nani unafurahia yale maneno yake, unampetipeti.
Nilikuwa na mpetipeti sana kwa sababu nina uhakika.
Kama hivyo yani.
Yaani nina uhakika tarehe 30 5 hizo juu tunachukua. Yaani Yanga kwanza tumejipanga. Mbili tuko vizuri. Kwanza umetuonaje pale Songwe tulivyoingia kwa shangwe? Tulivyokuwa tunashangilia, yani tunajua watoto wameingia mjini. Yaani walivyokuwa wanafika pale tunajua ushindi ni wa kwetu. Sina cha kuongea zaidi ya kusema Yanga.
Unaitwa nani?
Beatrice Kajiba.
Beatrice ndo anamaliza hivyo. Mimi nikwambie tu kwa hapa kuhusiana na mapokezi Mpenja TV tunatia nukta hapo. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Nikukumbushe tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV tunadhaminiwa GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii ni kujua namna gani bidhaa zao ziko bora kabisa. Lakini KFS Security hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na salama. Lakini pia kama unahangaika kutafuta ulinzi kwa ajili ya ulinzi binafsi, lakini pia makampuni, basi waone KFS Security. Bila kuwasahau Merere Sportswear, hawa wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tunaondoka hapa eneo ambalo liliandaliwa maalum kwa ajili ya kufikia Yanga Sports Club, wachezaji lakini pia na benchi la ufundi. Tumezungumza na washabiki, wadau pia wanachama na wapenzi wa soka, tumeweza kuzungumza nao hapo. Washabiki wa Yanga Sports Club tumezungumza nao, kila mmoja akisema kwamba anatarajia kuona mchezo wa aina yake, na wapo ambao wamebashiri idadi ya magoli, lakini pia wapo ambao wamebashiri nani atafunga. Sisi Mpenja TV tunasema kwamba endelea kutufuatilia, usipitwe na lolote kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Mbeya Kwanza dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa Sokoine Mbeya mjini siku ya Jumanne ya tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 majira ya saa 10 za jioni.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.